Masagara, tumalize game ya Chelsea bwana.
Unataka nimalize game gani?
Ya Chelsea.
Chelsea akiwin hivyo. Chelsea akianza kuwin, Manchester United inafuata. Wako bao ngapi sasa hii?
Tatu.
Wako bao ngapi sasa hii?
Wako tatu bwana.
Arsenal tunaongezea mbili. Inakuwa tano. Najua vizuri tunaenda kufunga mabao mingi. Manchester United tunafunga mabao mingi na referee anatoa zingine. Sisi tunaweka 3 points peke yake. Sisi Manchester United. Chelsea ikianza hivyo ni good luck. Chelsea! Weka Joao Pedro. Weka Enzo. Ya mwisho ya Gafa. Bwana, ile ndio Rosenior ball. Liam Rosenior ball. Hii Crystal Palace inakuwa imetuzoea, lakini Liam Rosenior amesha donjo. Amesha donjo. Saa hii I'm feeling Brazilian. Saa hii I'm feeling Brazilian. Yeye ni Estevao ni mabao. Joao Pedro ni mabao. Enzo ni mabao. Sanchez hafungwi. Roberto Sanchez hafungwi. Si hatutaki kujua kama amepata kadi. Hatutaki kujua. Hata sisi tumeishi kucheza 10 men. Tumeishi kucheza 10 men. Bwana, Chelsea ni mbaya. Sisi ni hatari na sisi kupigwa. Chelsea kupigwa. Bwana, labda ngeta bwana.
Sasa juu Chelsea wamepiga Crystal Palace hatutapumua. Juu Chelsea wamepiga Crystal Palace hatutapumua.
Estevao Willian apimwe. Estevao Willian ni sumu. Estevao Willian wa Chelsea achunguzwe jameni, hapana bwana. Hey, bao gani hiyo? Jamaa amekimbia 100 meters. Defender amemfuata. Wamefikiria amekuwa chui jameni. Hapana bwana. Yaani Estevao Willian amehepa classes, hata hajafika 18 years, hajashika ID, bado ni mwanafunzi. Anakuja anafunga leo bao Chelsea. Amemake sure Chelsea imechukua points 3. Hapana bwana. Estevao Willian bwana ako na show off. Andako kama Gabriel Martinelli kwa mbio. Akina Vinicius Junior, akina Mbappe. Hapana Estevao bwana. Hey, wewe ni sumu bwana. Hata una ID. Ai hapana, lakini saa 1:30 kuna timu inaangamizwa. Ari Manchester United. Ni mbaya.
Niko na swali tu moja. Huyu Estevao Willian nikumbusheni ni miaka ngapi? Ako na miaka ngapi bwana? Huyu tu si 18. Huyu mtu ni 18 years kweli? Hizo ni bao gani anafunga? Chelsea, hizo ni bao gani anafunga? Sasa hii ndio talent tunajuanga inakuanga pale Chelsea. Mtu kama Estevao, huyu ndio talent tunajua. Huyu unaweza muongelea sasa. Huyu unaweza sema kweli ako na talent. Huyu hebu nikumbushe ako na miaka ngapi? Niambieni hapo comment section ako na miaka ngapi? Juu mi nimeshangaa sasa. Yaani ako mature hata kupita watu wengine. Maplayer wengine naonanga hapo wazee. Estevao Willian of Chelsea. Lakini leo Chelsea hands up. Mimi nimeinua mikono. Leo mmecheza.
Huyu kijana Estevao ni mzuri. Tuambiane ukweli. Hiyo bao mmeona amefunga, hiyo pace yenyewe, hiyo run amemake. Kijana ni mzuri. Amepeana assist, Pedro amepiga bao. Kijana mzuri. Chelsea wameshinda away dhidi ya hii, washashinda hii. Dhidi ya Palace. Palace unajua alikosa first half their chances. Mateta with a one on one chance. Sanchez saved it. Oh. Estevao ni mzuri, ni mzuri. Ni mzuri, tuambiane ukweli.
Mbaya hiyo. One champions. Mbaya maji hapa wewe. Hii timu ni mbaya bwana. Anaitwa Estevao kijana mdogo wewe. Hii timu ni mbaya. Mwache kukaza sasa. Hii game imeisha. Msikaze, imeisha.
Smart, unaenda wapi bana? Game ya Chelsea haijaisha.
Naenda kuongelesha Gabriel Jesus na Victor Gyökeres. Bana, Joao Pedro amepigia Chelsea bao bwana. Joao Pedro amepigia Chelsea bao. Hapana bwana. Naenda kuongelesha Gabriel Jesus na Victor Gyökeres. Lazima pia wapige leo bao. Manchester United lazima iuliwe bwana. Hey, Joao Pedro, yaani umeamua aje jameni? Wewe umepiga bao, Sesko atapiga leo bao. Gabriel Jesus atapiga bao na Victor Gyökeres. Bana ki Joao Pedro. Hawa Brazil hawa. Huyo Estevao Willian na Joao Pedro. Hapana, nimekataa mambo yenu bwana. Nyinyi kama ni wabaya, nyinyi kama ni sumu. Lakini leo Gyökeres na Jesus bao.
Enzo Fernandez. Enzo, game imeisha bana. Imeisha. Watu waache kukaza. Enzo Fernandez, hii timu ni mbaya bwana. Hatari sana. Hey.
Mwenye anapima watu apime Estevao sasa. Huyu kijana mwenye anapimanga watu apime Estevao pia. Estevao Willian anatoka kwa hafu yake anaenda kuweka mabao bwana. Yaani Estevao zaidi ni mingi kuliko ya Madueke.
Madueke mwenye aliuza sijui Julai huko last year. Sasa hii hizo na GA ya Estevao, kijana mdogo, kijana ST, kijana hana ID, mshahara inaingia kwa wazazi. Bwana Estevao pimwe pia. Wewe mwenye unapima watu, nipimia pia Estevao bwana. Bye, Rosenior ball imeisha. Rosenior ball imeisha. Wacha tungoje Carrick ball. Wacha tungoje Carrick ball. Carrick ball. Usituangushe leo. Huyu Wajackoyah must perish. Wajackoyah must perish bwana. Hey, Rosenior ball inaua. Wacha tungoje hiyo Carrick ball.
Ingine mwecheche anaitwa Aisho Steve. Aisho Steve, hiyo ndio inakula kwa saa hii. Hiyo ndio inakula kwa saa hii. Huyo ni Aisho Steve wa Brazil. Achana na Aisho Speed wa sijui huko US. Ile speed watu wanatolewa huko Selhurst Park. Ni mabondo tunapaa huko teketeke, hatuna time ya kuwaste. Ni away teams ndo zinakula leo na pia Chelsea United lazima pia ikule leo. Ama
Lakini saa hii shida ni Carrick ball, Rosenior ball.
Sasa walienda kupark pale Selhurst.
Yes. Yes.
Wakapiga pale Crystal Palace 3-0.
Yes.
Hapo na game ilikuwaje?
Ni timu imekuwa ikitukalia hiyo. Lakini saa hii shida ni Carrick ball, Rosenior ball. Haziguziki, haziguziki.
Vijana wadogo wako kwenye stari.
Wamekuja kushika timu saa hii. Timu za zimeteseka. Tumeteseka sana.
Sasa nasikia ni Chelsea United.
Sasa hii ni Chelsea United mpaka mwisho.
Game ya Crystal Palace basi tuambie.
Game ya Crystal Palace Imekuwa tamu.
Game ilikuwaje hapo?
Kijana Estevao ST amewakilisha vile inafaa. Joao Pedro amewakilisha vile inafaa. Mazee mambo imekuwa iko fiti saa hii. Saa hii tuko sawa. Yeah.
How do you feel about beating Crystal Palace 3-0 pale kwao?
Imekuwa tamu juu vile nimesema Crystal Palace ndio imekuwa ikisumbua Chelsea. Hata ilikuwa sikumbuki mara mwisho tumepiga Crystal Palace. First leg tulisha 0-0, tujua hatukuwafunga hata bao moja. So managing to score 3 past goals, ilikuwa tamu sana.
Unaona pale watu wanalicheza vizuri sana before pata red card yake.
Yes.
Unadhani huyu kijana anaweza kuwa kijana mzuri sana in future?
Watu alikuwa mzuri, hata alikuwa kwa target ya Chelsea. But sasa shida alipatana na midfield Ilikuwa Ndio nasema hata ilitusaidia tujue huyu tunataka kusaini huyu, tuache Caicedo afanye nini.
Na Caicedo si yako. Target tena.
Wadau, tumeona tumepiga Crystal Palace, lakini Badiashile nataka tumpeane date 14th February, Valentine's Day, kwa mabibi zetu ambao tunapenda sana wanaitwa Arsenal. Tunataka tuwatumie Badiashile na unlock yake ya Disasi date 14. Huyo boys leo karibu atufanye tutuliwe jameni na Crystal Palace. Tumewin lakini lazima tumpeane nini date 14th February. Inaitwa Liam Rosenior ball jameni. Hakuna stress. Liam Rosenior amesema huu mwaka ni mpaka mwisho. Hakuna stress. Huu mwaka ni furaha tu. Furaha. Mpaka sasa mambo na wasichana tuweke chini. Date 14 Valentine's Day ni kupeana Badiashile kwa mabibi zetu. Kama una demu usishtuke. Tunaenda kupeana Badiashile pale Arsenal. Halo.
Second EPL game for Liam Rosenior and his second win in the Premier League with Chelsea. Now, Chelsea have won comfortably 3-1 versus struggling Crystal Palace. Of course, Willian Estevao bana. By the way, when we talk about young talent, now when we talk about star boys, Willian Estevao is a star boy. What a goal from him. And also, Joao Pedro scoring and Enzo Fernandez scoring a penalty, by the way. That was a very controversial handball for sure. Anyways, work done for the Blues. They are back in the top 4. Kazi yao wamemaliza leo, but yo, that was quite a dominant win. Crystal Palace na wao wanatoka out of the frying pan to the fire. It's quite unfortunate, by the way, to see a good side. They were doing so well last season, and this season, and it's like they are trembling down. We just hope they find their form back. But anyways, vijana wa Chelsea wameshinda game ya leo. Very dominant display, by the way. Hapo hakuna nini, wamecheza fiti na wameshinda. Wanasema ati ni Liam Rosenior on the wheel. Ni sawa. Real test is coming up soon.
Lecturer hataki kujua kama uko ni Selhurst Park. Kazi yake ni kupark mabao huko kwa hiyo kiwanja. Watu wanatolewa mbio. Sasa ni 3 points, 3 goals the kuzoza na kushanda. Mambo mengine sasa hii si offers ziliisha December. Kama hujapatana na sisi sasa hii anza kufikiria mara mbili. Hey, itakuwa ni mbaya sasa hii. Sasa hii tunapita na mtu yoyote mwenye ati tulidraw. Tulidraw nini? Tunakuja hapo kuzoza. Itakuwa ni mbaya. I'm out.
Wamewin. Nimeona Chelsea wamewin. Hata si unajua results. Ukiona Chelsea wamewin, Manchester automatically imewin. Juu Chelsea zile Chelsea tutakuanga twins. Tunafuatana hata kwa table. Si wamewin. Mambo iko hivyo sawa. Hata kwambia sasa hii Arsenal mjipange juu sasa ni kubaya.
Sasa tunataka kumnyoa kuku huyo Arsenal manyoya. Si huyo Arsenal ndo anajiita. Tunataka kumnyoa manyoya ati wapigwe Emirates. Hawapigwe Emirates. Lakini leo Chelsea wamejaribu. Leo Chelsea wamecheza hadi wamewin. Hadi Joao Pedro ule afungange anafunga. Leo Chelsea wamejaribu. Leo Chelsea wametuanzia na Kismat. Tukianza na Kismat ya Chelsea, lazima tu win. Tukianza na Chelsea wakianza na Kismat ya Queen, Manchester tunakosaje Queen? Acha tuingie game next. Acha tuingie game next tuone vile mambo iko.
Chelsea sahi ku lose, maybe to lose appetite ama interest ya madem.
Unaona Chelsea ilipiga Crystal Palace 3-0. Hapo nao game ilikuwaje?
A game ilikuwa fiti. Ile ni kawaida. Sahi Liam ulisikia lini amelose?
Nasikia mnaenda kupark pale Selhurst.
Si ni parking yetu bado ile. Hiyo ni parking yetu, si tuko on. Tulisema kila mtu ashinde game zake. Chelsea sahi ku lose, maybe to lose appetite ama interest ya madem. Juu sasa tuna lose nini? Hata weight hatuwezi lose. Maybe interest ama chakula maybe ama interest ya madem tu.
Umesema Liam Rosenior ana Liam kila kitu.
Tulisema Liam akifika pale watu watalia. Na si watu wameanza kulia.
Wanalia mbaya.
Tumepiga Crystal Palace yenye wanasema ati haiwezi pigwa kwao. Tumepiga.
1 2 3 plus 3 points.
Comfortably. Tumewapiga sijui nini kelele kelele. Tumewapiga comfortably. Estevao show. Yaani Estevao tu kijana mdogo, assist na bao. So sisi tuko on. Na venye Arsenal ameanza kupigwa pigwa, we believe kama Arsenal tuko naye kwa vikombe nne. Then tunaenda na quadruple.
Unaweza wapiga kwa nne nne zote.
Zote tuende na quadruple.
How do you feel about the competition for the top 4?
A competition sasa iko on. Ukiangalia ligi inabamba na timu ngapi? Manchester United na Chelsea. Hizo zingine huwa hakuna. Na sasa I can believe Man U anaweza shinda Premier League.
So wakishinda game zao zote?
Nikwambie kwa nini?
Niambie.
Arsenal apigwe na Leeds. Arsenal akipigwa game ngapi? Akipigwa game 6. Man U anaenda juu yake.
Na Man City?
Na inawezekana.
Na Man City?
Na Man City, unaona Manchester City akienda hapo juu na Man United. Ataachia Man United round hii.
Ambia ndugu sasa chukua sasa, umekaa sana.
Umekaa sana. Juu hana kikombe. Unajua Man City anaweza beba hata.
Alafu focus na gani?
Man City anaweza focus na FA.
Wewe mwenyewe focus na gani?
Mimi niko na UEFA, niko na Carabao pia.
FA pia bado ndani.
FA bado niko ndani. So ligi pia bado niko ndani, although ligi nataka niachie Man U aende nayo, mimi nataka tu top 4 juu. Kitu ya muhimu yangu ni zile vikombe za masikio kubwa, zile ma UEFA.
Okay.
Yes.
Sawa.
Okay. Chelsea wamepiga Crystal Palace as expected. Like si obvious tulikuwa tuna expect Crystal Palace ipigwe. Juu Crystal Palace the team already shauza all their best players. Washauza Marc Guehi, their captain. Haya, waliuza Eberechi Eze kitambo sana. Haya, Oliver Glasner ni huyo asha resign. Already ame resign kazi. Sasa hiyo team sasa nani sasa hapo angeokoa Crystal Palace hata wakiwa kwao? Tulikuwa tuna expect tu obvious hiyo juu ni team nyonge already ipigwe na Chelsea. Lakini haina shida, haina shida. Chelsea kitu yenye imeniboni, Chelsea mnapewa pena bado. Timu nyonge kaa hiyo, seriously. Mnaongezewa pena, eh? Hiyo pena sasa ilikuwa ya nini already? Hiyo timu ilikuwa already mshaweza. Mnataka kunyorosha. Lakini haina shida, eh? Nyinyi mngepatana na Crystal Palace ikiwa venye ilikuwa, eh? At the start of the season, amngewapigia kwa wala hata nyinyi mnajua hivyo, angewapigia kwa. Lakini haina shida, mtashikwa tu. Mtashikwa tu. Leo hatuna shida, mmejibamba. Mtashikwa tu. Siku yenu inafika.
Wadau, Chelsea sahii mahali imefika hata ngeta hatuwezi pigwa. Sahii hata ngeta ile tunasemanga kupigwa labda ngeta hatuwezi pigwa jameni. Inaitwa Liam Rosenior ball kwa wale hawajui. Sasa ile game tunacheza ya Liam Rosenior ni kupiga kufinish kumalo. Jameni, Palmeiras warudi tutuni. Warudi tuwarudishie Estevao, tuwanunulie tena na 100 million. 40 million was not enough. Hata nyinyi mmeona. 3 points back in the top 4. Lakini achana na hiyo. Kuna game inaanza sasa hivi, niko nyuma ya Manchester United. Sitaki kujua kama watalala juu yangu leo, lakini sitaki Arsenal wabebe Premier League. As long as wamepiga Arsenal, vita yetu itaanza after game yao na Arsenal imeisha. Liam Rosenior, kama umeleta uniue na furaha niue. Kwa zile game ni win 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 win. Ai jameni Chelsea. Tumesahau na kupigwa. Tuletewe Arsenal sasa na Napoli. Eh? Tupatane hapa ni bana. Hapo hapo na Naples Jumatano. Itakaa mbaya.
Huyu coach wetu Liam Rosenior sasa pia yeye afutwe bana. Pia yeye afutwe. Sisi hatuwezi hii furaha. Yaani tuna win kila siku. Tumesahau hata tulilose mara ya mwisho lini. Yaani kila siku ni ma W W W. Hakuna L. Liam Rosenior afutwe pia yeye. Tunataka Maresca, warudishe Maresca ili mazee aweke hii football ikuwe tamu bana. Haiwezi kuwa tuna win kila siku. Haiwezi kuwa tuna win kila siku. Hii timu sasa ni mbaya. Anaitwa Liam Rosenior. Na tuliwaambia Liam akiwasili kuna watu wanaenda kulia. Kuna watu wanaenda kulia. Inaitwa Chelsea, the world champions for a reason. Hii timu kukazia, hauwezi kazia hii timu. Hauwezi, hii timu ni mbaya bana.
Wadau, ifikie Inspector General wa Polisi na President wa Kenya. Aambiwe mimi na ndugu yangu mpya Manchester United tunahitaji security jameni. Tunaona kuna mtu anataka kutuibia pointi zetu tatu. Pointi zetu tatu tunahitaji tupewe security, kila mfano wa Chelsea na Manchester United akuwe na polisi nyuma anamwekea security. Watu wa Arsenal ni kama wanatutishia maisha. Sisi tunahitaji tuongezewe security. Ifike hii. Na wajue sisi tunatishiwa na watu wa Arsenal jameni. Wanajua hakuna kitu watabeba hii season. Wamejua kitu watainua tu ni mikono wakipiga kona. Sasa wameanza vurugu. Sisi, mimi na ndugu yangu mpya United, Chelsea United, tupewe security jameni. Tunahitaji security kali. Haya. Umeona bao nini Cunha na dogo anaweka. Alafu ile madha ya 5 uliona Magedha, uliona kitu ni Estevao alikuwa anafanya. Eh? Ndugu yangu mpya wa Manchester. Halo. Unisupport the 3 nipige huyo Arsenal.
Sasa ndio nimeona so many Chelsea fans wameanza kurecognize Santos. Ndio nilisema tu vizuri, sometimes I think Maresca, kuna mahali ilifika Maresca, I think he was doing things intentionally, ku make sure that relationship yake na board na owners iko sawa. Somebody like Santos, alikuwa ananyimwa kucheza. Of course najua Reece James was playing in the midfield and sometimes, yes, of course, na understand, but I think Santos should have been given more time, more playing time. Yesterday kila mtu aliona hiyo game ya Crystal Palace. I think it proved my point. Andrey Santos is so good. He doesn't play yani ile tu reja reja, no, he plays intentionally. Kama kuna kitu anafanya, anafanya with intention, si hivyo hivyo. And I believe because Liam amecheza na this guy, amemtumia mahali, I believe this guy will improve so so much. Let's wait and see. Season iko long, I think before iishe kila mtu atakuwa ashaona the quality.
Cole Palmer apimwe. Ice Cold Palmer, kijana wa baridi, huyu kijana wa Chelsea achunguzwe na apimwe jameni, hapana bwana. Huyu jamani kama kuna waya moja kwa akili yake haifanyi kazi, eh? Apimwe asipimwe, eh? Yaani Cole Palmer unataka kudanganya watu ati wewe ya London nimekukataa, anataka kuenda Manchester United. Bana, ambia watu kweli jameni. Tunajua kijana Estevao Willian ameunda jina pale Chelsea kushinda. Tunajua kijana Estevao Willian huwa anakudribble pale training ground. Umeficha aibu bwana. Yaani Cole Palmer ukadanganya kijana Alejandro Garnacho akatafuta freedom pale Chelsea. Wewe saa hii unatafuta freedom pale Manchester United bwana. Hapana Cole Palmer. Tunajua pia Eden Hazard ndiye Real Madrid alianza hizi tabia za kiujinga. Ati yao mara leo naumia hapa, ati yao mara sijui climate, na alipoenda Real Madrid alikufa. So Cole Palmer, if you want to kill your career, go to Manchester United bana. Utoke London aje? Na London ndio timu ambayo inakuza vijana wazuri. Angalia Chelsea inakuza wachezaji. Angalia Arsenal inakuza wachezaji. Bana Cole Palmer, if you are there's a mistake you're going to do in your life, ni kwenda Manchester United. Angalia Mason Mount alifulfill his dream of playing for Manchester United from the bench. Sasa anachezanga bench pale kila siku. Anyway guys, nunueni data. Nunueni data na hii till number hapa, hata kama kuna kwa jazi. Nunua data usikose online jameni. Usikose online. Nunua data hapo hata kama unakuwa jazi 5,000. Hii till number inakununulia na ni once per day.
Liam anaendelea kuwa prove wrong watu wote ambao walikuwa hawamwamini kama anaweza akaiongoza Chelsea. Katika game tano, leo anashinda game ya nne, 3-1 mbele ya Crystal Palace. A good game. Mpira mzuri sana. Estevao amekuwa na game nzuri, Caicedo amekuwa na game nzuri. Nafikiri pengine game imekuja kubadilika kidogo baada ya Crystal Palace kupata red card. Liam sub ambazo alizifanya, unaona aliingiza asilimia kubwa defenders. Toa Caicedo, wachezaji wote ambao walikuwa wanakiwasha kidogo tempo ikawa imedrop. Ndio kitu ambacho pengine unaweza kusema kimeonekana kama mapungufu baada ya kuwa Crystal Palace wamekuwa pungufu, Liam sub zake zikaifanya Chelsea isiendelee kuperform at the same level kama ambavyo imekuwa na perform kabla. Lakini overall ni matokeo yamepatikana, game nzuri, performance nzuri sana. So just trust this guy. Yaani kuna kitu unaweza kukiona kama unaangalia toka ameanza kuiongoza Chelsea, toka game yake ya kwanza ile anashinda chuma tano, amekuja kucheza na Arsenal akafungwa 3-2, and then mpaka leo hii anashinda 3-1 mbele ya Crystal Palace. So yeah, Chelsea sasa hivi amepanda, yuko nafasi ya nne. Yuko nafasi ya nne. You never know. Anything can happen. Lakini so far so good kwa wazee wa the Blues.
Nankalakatha,